Naam, karibu tena Tubone Media, sehemu ambapo unapata taarifa zote za burudani na michezo kuhusu usajili, trending zote kwenye upande wa michezo na burudani na vitu vyote vinavyoendelea. So nikukaribishe tu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa leo tuna taarifa rasmi kutoka klabuni Simba ambapo wamepata pigo la majeraha ambao kipa wao wawili wote wamekuwa majeraha, na Simba sasa wameachia kanuni ambao wanaenda kwenda nayo, na tutajua Simba wana mpango gani kuhusiana na upande wa golikipa. Na tukianza na upande wa golikipa ambaye alikuwa namba 1 Musa Pinpin Camara ambaye alipata majeraha ya goti na alienda kutibiwa huko nchini Morocco, lakini mpaka saizi ni majeraha ambapo tunaona Musa Pinpin Camara, madaktari walisema atakuwa takribani nje ya uwanja takribani kwa wiki 4 ama wiki 3, ambayo ukipiga hesabu ni kama miezi 2 au miezi 3 hivi. Lakini baada ya AFCON kutimia, Taifa Stars Tanzania ikaenda kushiriki michuano ya AFCON, lakini kipa ambaye alikuwa anadaka klabuni Simba Ayubu Suleiman ambaye alikuwa ni kipa namba 1 wa Taifa Stars akapata majeraha akiwa kambini Taifa Stars, na hivyo basi imepelekea naye kuumia na imekuwa haionekani kwamba ni muda gani ambapo atakuwa ameshapata matibabu na atakuwa amepona. Sasa hili ni pigo la magolikipa kwa Simba na mashabiki wamekuwa wakitetemeka sana, maana ukianza kuangalia golikipa namba 1 Musa Pinpin Camara ameumia, na golikipa namba 2 ambaye alisajiliwa pale Simba ili aje kuchukua nafasi ya Pinpin Camara, Yakubu Suleiman, naye pia ameumia akitumikia timu ya taifa. Sasa sijajua itakuwaje, kwa maana Simba Sport Club ukianza kuangalia wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na wamepoteza michezo yao miwili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi D, ambapo ukianza kuangalia mchezo wao wa kwanza ulipigwa na Petro de Luanda pale Benjamin William Mkapa. Simba walikubali kichapo cha goli 1-0, lakini mechi iliyofuata ya mkondo wa pili wakasafiri kwenda nchini Mali kuifuata Stade Malien ya kule Mali, lakini Simba walikubali kichapo cha goli 2-0. Lakini sasa baada ya AFCON kuisha tu inafuata ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba wanakuwa mchezo wao mwingine ni Esperance de Tunisia, wanaifuata kule Esperance de Tunisia, lakini wanaifuata wakiwa hawana golikipa namba 1 wala golikipa namba 2. Sasa nini mpango wa Simba? Mpaka saizi hatujajua mpango wa Simba, kwa maana ukianza kuangalia Esperance de Tunisia ni klabu kubwa hapa barani Afrika, na Simba Sport Club wanasafiri kwenda kule Tunisia kuifuata Esperance de Tunisia kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa ambapo watacheza home and away na Esperance de Tunisia. Yani inamaanisha Simba atamfuata Esperance de Tunisia, atapiga mchezo wao wa kwanza na kurudi atarudi na Esperance de Tunisia kuja kumalizana naye hapa Benjamin William Mkapa. Wakati huo tunakumbuka Simba Sport Club mpaka saizi kwenye kundi D wanashika nafasi ya mwisho, wanaburuza mkia kwa maana hawana pointi hata moja na wameruhusu magoli mawili mpaka saizi, na wanafuata na mechi ngumu sana Esperance de Tunisia, lakini wanawakosa makipa wao wote mawili. Hivyo basi Simba wanalazimika msimu huu Januari dirisha dogo likifunguliwa waingie sokoni kutafuta kipa mwingine. Sasa swali linakuja, je, ni kipa gani ambaye anaweza akalisi mikoba ya Yakubu Suleiman pale Simba au mikoba ya Musa Pinpin Camara pale Simba? Drop comment hapo chini, wewe unaona ni kipa gani? Na nikukumbushe tena, kama wewe ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine ndo ambayo tunaleta hapa kwenye chaneli yetu. Mimi ni Tubone Media, keep watching hadi wakati mwingine, bye bye.